Ye, tulikuwa nilisema nafika mbali, tulisema tutafika mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nimekuja kuchukua mtoto wangu kwa hii shule. Acha nione. Soja, soja. Soja. Soja.
Namna gani?
Nimekuja kuchukua mtoto wangu hapa.
Sasa ngoja, hapana naitwa Soja. Mimi naitwa Ochola ama Alasukote Masai moja. Sasa eleza shida.
Nimekuja kutoa mtoto wangu kwa hii shule aende asome shule ingine.
Sasa kwa nini nachukua mtoto? Shida iko wapi?
Naona perform vizuri, yani masomo yake haiendi vizuri.
Sasa naeleza hii shule mzuri. Hata mtoto yangu nasoma hapa hii shule mzuri. Sasa hii shule iko mzuri, nini wa padri iko ndani. Sasa iko ndani. Shule mzuri, masomo iko mzuri, chakula mtoto nakula na aridhika.
Sasa tuseme huyu mtoto ndio haelewi vizuri.
Mtoto yako iko na kiburi. Hii mtoto naitwa nani?
Huyu mtoto anaitwa Lisi Vipi?
Sasa mtoto yako inafaa anafunzwa mzuri, kusoma mzuri. Hii shule mzuri. Na hiyo naangalia Kakamega yote. Hii shule ndio najulikana. Hii shule iko na kanisa. Mtoto kama hajui kusoma Biblia anajua maneno ya Mungu.
Tuseme hii shule ukiingia hapo unaweza okoka sana kwa sababu naona mtu wako hapo kama kuja uone.
Hii shule
Mimi naona kitu hapa kama naona kama Yesu hapa. Ni Yesu ama ni nini Ochola?
so unaona maandishi naandika na Yesu soma.
Nataka uone hapa ni huyu ni Yesu. Huyu si ni Yesu.
Huyu sasa ni Yesu.
Huyu si ni Yesu.
Hii ni ile kitu na ile nalifungwa kwa kichwa.
Sasa niwache kutoa mtoto hapa ama unasema?
Usitoe, hapana, jaribu tena. Akipata watu naeleza naleta mtoto mshule ya Mukumu Girls. Naona Mukumu Girls security iko ya kutosha, hapana maneno mingi.
Sasa mimi sitoi. Mimi sitoi. Acha tuonane. Acha mimi nirudi nyumbani.
Sa wacha mimi niendelee na shughuli, naona iko na tochi.
Kwani unataka kufanyia nini tochi bana Ochola?
Sasa mimi ni na security. Mimi ni security.
Unamulika tochi usai mchana?
Sasa na Nalisi alikuwa anaonyesha iko kazi. We endelea na kazi, taonana.
Sawa sawa.